Kwa mfano tukisoma kitabu kile cha Mwanzo, Mungu anamwambia Adamu ya kwamba ukila tunda hili hakika utakufa. Naamini umewahi kusoma. Lakini je, unafahamu ya kwamba baada ya Adamu kula lile tunda aliishi zaidi ya miaka 900? Je, kufa ni nini sasa? Mungu alikuwa ni mwongo? Hapana, Mungu sio mwongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Adamu alikufa immediately baada ya kula lile tunda. Lakini alikufa wapi sasa? Alikufa rohoni. Maana yake roho yake ilitengwa na Mungu. Maana yake tunaona tena hakuna fellowship. Baada ya pale hatuoni tena sauti ya Mungu ikija kwenye bustani. By the way, Adamu mwenyewe aliondolewa kwenye bustani. Kwa aliondolewa kwenye presence of God. Aliondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Na roho yake tena ikakosa ushirika mtakatifu kama ambavyo ulikuwepo pale mwanzo. Mwanzo kwa marafiki, kila jioni Mungu anatembea kwenye bustani na Adamu anakuwepo na Adamu anasikia na anaelewa wanaozungumza. Lakini baada ya kula lile tunda, maana yake uhusiano wao uliharibika. Maana yake eneo la roho liliharibika. Kwa hiyo the intuition iliharibika, dhamira iliharibika, na hii ya mwisho pia ya ushirika nayo iliharibika. Kwa hiyo mwanadamu akawa amekufa. Shetani naye alitupwa duniani baada ya kuasi. Lakini shetani yupo. Bila shaka umeshawahi kusikia habari ya shetani. Sasa je, shetani alikufaje? Shetani alikufa kwa sababu alitengwa na chanzo cha uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na katika roho shetani alijua kabisa ya kwamba ukishatengwa, ukifa katika roho hakuna tena msamaha, hakuna kurejeshwa tena, kwa sababu yeye alipotengwa na katika roho, alipotengwa na Mungu hakurejeshwa tena kuwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo alijua akimdanganya Adamu akala lile tunda, maana yake basi biashara imeisha. Lakini hakujua kwamba Mungu alikuwa na mpango mkubwa zaidi. Na ndio maana Mungu hakuweza tena kumfanya Adamu eti wakae kikao cha pembeni amwambie sasa tupange mpango, ufanye hivi na hivi nikurejeshe. Ilibidi Mungu mwenyewe ajigeuze na kuvaa mwili wa mwanadamu. Mungu mwenyewe awe mwanadamu ambaye ndio Yesu, alafu yeye achukue dhambi za Adamu na wanadamu wote, alafu yeye azilipe, kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo yeye alivyozichukua sasa, alafu akasulubiwa akafa kama ambavyo mwenye dhambi amekufa, na lakini kwa sababu damu yake ilikuwa haina dhambi, sasa ile damu yake ikafaa kututakasa wanadamu. Na ndio maana nasema sasa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Naamini unanifuata. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika roho Adamu alivyokosa, wanadamu na kizazi chote cha wanadamu tulitengwa na uwepo wa Mungu, tulitengwa na chanzo chetu cha uhai. Kwa hiyo tulikuwa tumekufa machoni pa Mungu katika roho. Bwana asifiwe. Na tulivyokufa machoni pa Mungu katika roho, maana yake ilibidi sasa tufukuwe na njia nyingine ya kuturejesha katika roho, katika uhai wa kiroho. Na kabla ya mwanadamu kuasi, hakukuwa na njia nyingine yoyote ambayo imewahi kutokea duniani ya kumfanya kiumbe kingine chochote kinachokosa kiweze kuwa hai katika roho. Kwa hiyo shetani alipomdanganya Adamu alikuwa amepiga goli moja matata kabisa, lakini hakujua ya kwamba Mungu ni Mungu muweza wa yote. Mungu bado alikuwa ana plani nzuri kwa mwanadamu, endeleo mkubwa sana. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba hata wafalme, hata manabii wa zamani walikuwa wakizitarajia nyakati hizo, wakiziangalia, wakizitamani. Na ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema hata malaika wanatutamani, kwa sababu huu uzima wa milele, hii opportunity ya kuzaliwa mara ya pili, hiyo haipo hata kwa malaika. Yaani malaika leo akikosa, hakuna biashara ya kuzaliwa kwa mara ya pili, kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu akafa kwa ajili ya wanadamu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hata malaika hawawezi kumwamini Mungu. So this is deep. Kwa hiyo maana yake malaika wenyewe hawawezi kumwamini Mungu. Malaika wenyewe hawawezi kurithi uzima wa milele. Sasa tunaenda taratibu. Kwa hiyo tunapoongelea uzima wa milele, uzima wa milele ni nini sasa? Uzima wa milele ni uhai wa Mungu, ni uhai ambao uko ndani ya Mungu. Uzima wa milele is the life of God. Labda kwa kilugha ya Kiingereza inaweza ikatoa maana zaidi. Uzima wa milele ni uhai wa Mungu, is the life of God. Sasa nikisema hivyo najua kuna ambao nimeshawachanganya. Kwa hiyo twende taratibu tena. Uhai wa Mungu. Kwa nini nasema uhai wa Mungu? Kuna aina ngapi za uhai kwenye Biblia? Kwenye Biblia kuna aina tatu za uhai. Kuna uhai wa Mungu ambao ndio uzima wa milele, ambao ni Mungu peke yake na kiumbe kinachofanana na Mungu ambacho kinaweza kuwa nacho, ambacho hicho kiumbe ni binadamu peke yake. Kwa hakuna uhai huu unaoitwa uzima wa milele, huu uhai hauwezi kuwa ndani ya malaika, Hauwezi kuwa ndani ya kiumbe chochote cha kiroho wala kiumbe chochote cha kimwili ambacho hakina roho isipokuwa mwanadamu peke yake. Lakini pia kuna uhai mwingine ambao unaitwa natural life au uhai wa asili. Huu uhai wa asili sasa ndio uhai ambao wanadamu tunao, wanyama wanao, mimea inayo, unakuwezesha kuishi, kukua, kuzaa, kula na mambo yote ambayo tunafanya. Na uhai huu wa asili unaisha pale ambapo mtu atakufa hapa duniani. Kwa hiyo ukiona Biblia inasema fulani akaishi miaka 175 kwa mfano kama Ibrahimu, alafu akafa, maana yake ile miaka inahesabu natural life, uhai wa hapa duniani. Lakini uhai wa hapa duniani unaisha baada ya mwili huu kufa. Na huu mwili unakufaje? Huu mwili unakufa baada ya roho kuondoka na kwenda katika ulimwengu wa roho. Sasa mwili unadondoka, fulani amekufa au mwanadamu fulani amekufa. Sasa akishakufa basi maana yake ile roho imeondoka. Lakini kuongeza tu hapo ni kwamba kuna viumbe ambavyo vina uhai wa asili. Kwa mfano ng'ombe, wanyama wote unawajua wana uhai wa asili. Lakini mwanadamu naye ana uhai wa asili. Lakini tofauti ya mwanadamu na ng'ombe na mbuzi na viumbe vingine ni kwamba mwanadamu ana uhai wa asili, lakini pia ana uhai mwingine tena, uhai wa kiroho. Sasa uhai huu wa kiroho ni mwanadamu ana uhai wa kiroho, lakini ng'ombe hana roho, mbuzi hana roho. Kwa hiyo mbuzi hata kuja kuhukumiwa siku ya mwisho, biashara yake akishata kila mahindi yako shamba zima, biashara yake imeisha hapa. Akija kufa akichinjwa, biashara yake imeisha. Lakini mwanadamu, matendo unayofanya hapa na kile unachokifanya hapa bado kinaenda tena, kinaenda na wewe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na leo najua nimeongea mambo mengi na mazito, lakini naamini tunafuatana. So mwanadamu katika uhai huu wa natural life, huu uhai ni mwanadamu anakuwa nao hapa duniani, na akifa hapa duniani anaenda kwenye ulimwengu wa roho. Roho yake inaendelea kuishi, lakini inaweza ikaamua kuishi katika Mungu au katika shetani. Tutumie lugha nyepesi, katika upande wa Mungu au katika upande wa shetani. Ukiishi upande wa Mungu, maana yake unakuwa na uhai mwingine, uhai wa kiroho, ambao uhai wa kiroho nao unaamuliwa ukiwa hapa duniani. Kwa sababu mtu anapomwamini Mungu akiwa hapa duniani, anapomwamini Yesu na kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake anafanywa upya, anazaliwa upya, anazaliwa mara ya pili. Na Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye aliyetuzaa mara ya pili. Kwa hiyo tunakuwa hai katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tulikuwa hai katika ulimwengu wa mwili, tukifa tunakuwa hai katika ulimwengu wa roho. Lakini wewe ambaye hujaokoka unakuwa hai katika ulimwengu wa mwili, lakini ukifa haui hai katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umetengwa na Mungu, uko upande wa shetani. Kwa hiyo wewe unaendana na hiyo biashara ya shetani, hiyo njia, hiyo ruti yenu na shetani na watu wake na malaika wake na mapepo na njia nyingine, ambayo mwisho wa siku ni kwenye ziwa la moto. Lakini wewe ambaye unaamini ukiwa hapa duniani unakuwa hai katika mwili, lakini ukienda katika ukifa unaenda katika ulimwengu wa roho, unakuwa pia hai katika ulimwengu wa roho. Lakini tuna added advantage, tuna faida ya ziada sisi tuliookoka. Tukiwa katika ulimwengu wa roho na tukiwa tuko hai bado tunakuwa tena tumepewa uzima wa milele. Sasa unajiuliza hapa, kuwa hai kiroho afu tena uzima wa milele maana yake ni nini? Twende taratibu. Ukiwa hai kiroho maana yake ni kwamba umekuwa kiumbe cha kiroho upande wa Mungu. Kumbuka viumbe vya kiroho sio mwanadamu peke yake, wala sio Mungu peke yake. Kwenye viumbe vya kiroho Biblia inataja malaika, Biblia inataja wazee 24, Biblia inataja wenye uhai wanne, na kwenye malaika kuna maserafi, kuna makerubi na wengine. Na wataalamu na wasomi wa Biblia wanasema maserafi sio makerubi, makerubi sio maserafi, na makerubi na maserafi sio malaika wa kawaida. Hiyo sasa hiyo ni nyingine tena. Kwa hiyo maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna viumbe vingi. Na kati ya hivyo viumbe vingi kuna viumbe vya upande wa Mungu, tuseme hivyo kwa urahisi. Hivyo viumbe vya upande wa Mungu hivyo ndivyo vinavyoitwa vina uhai kiroho, na vile vya upande wa shetani hivyo vinaitwa vimekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tumeokoka tunapopata uzima wa milele, maana yake sio tu kwamba tuko hai kiroho, lakini pia tumepewa uhai wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kile ambacho kinafanya Mungu awepo, that thing that made God exist is the one that is in us. Kile kitu ambacho kina ule uhai ambao unafanya Mungu awe Mungu Ndio uhai ambao na sisi tunapewa tunapookoka. Bwana asifiwe. Hii sasa unaweza kuona kwamba wokovu sio dini. Tunaposema wokovu sio dini, maana yake sio swala tu la mtu kumtafuta Mungu. Hili ni swala la Mungu kumtafuta mwanadamu na kumpata. Na unapookoka unakuwa version bora zaidi kuliko hata ya Adamu kabla hajaasi. Kwa sababu Adamu kabla hajaasi alikuwa yuko hai kiroho, lakini alikuwa hana uzima wa milele. Kwa sababu gani nasema haya? Sasa nimeshakwambia mambo mengi. Ngoja sasa nikupe mistari michache ili uweze kuelewa kwa nini nimesema yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaendelea kwenye kipindi kijacho kuangalia haya niliyoyasema na kudhihirisha kwa maandiko kila nilichokisema, ili usije ukaamini pasipo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yetu lazima ijengwe katika maandiko. Imani yetu lazima ijengwe katika maandiko. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo na kuna watu kule Beroya, walikuwa sehemu moja inaitwa Beroya, ambao walikuwa wakishahubiriwa, baadaye jioni au wakati wao wenyewe wanachukua nafasi ya kwenda kujifunza neno la Mungu, kuangalia usahihi wa kile walichohubiriwa. Kwa hiyo na mimi nitaenda kuthibitisha yote niliyosema kwa maandiko, na wewe ni jukumu lako kulithibitisha haya ninayoyasema. Sasa tuangalie kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 11 hadi 13. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo Adamu hakuwa na Yesu. Halo? Adamu hakuwa na nani? Hakuwa amemwamini Yesu. Is it? Na huu uzima wa milele uko katika mwana ambaye ni Yesu. Anasema hivi mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Kwa hiyo uzima wa milele uko ndani ya Yesu, hamna sehemu nyingine. Ndio maana Yesu akaja akasema, mimi ni njia, kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwangu. Kwa sababu gani? Alikuwa ana confidence kwamba uzima wa milele uko ndani yake na hamna mtu anaweza kumfikia Baba pasipo yeye. Lakini mstari wa 12 anasema hivi, yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Oh, haleluya! Kumbe nikiwa na Yesu ninakuwa na huo uzima wa milele, ule uhai wa Mungu ambao uko ndani ya Mungu peke yake, ambao akauweka ndani ya Yesu alivyokuwa mwanadamu. Mimi nikiwa na mwana, nikiwa na Yesu, ninao huo uzima wa milele, yaani nina huo uhai wa milele, huo uhai wa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu anasema asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Hii ni habari mbaya. Kumbe wewe ambaye hujaokoka, umwamini Yesu, huna uzima wa milele. Kwa hiyo kama umwamini Yesu, maana yake kwenye kuzingatia sasa haya maisha, huu uhai wa namna tatu, huu uzima wa namna tatu, maana yake kama hujaokoka, wewe ulichonacho ni natural life peke yake, uzima wa asili peke yake. Ukifa hapa, wewe umekufa milele. Na sehemu nyingine Yesu anasema hivi, ukimwamini Yesu hutakufa. Sehemu nyingine kwenye Biblia anasema, lakini hata ukifa utaishi. Umewahi kujiuliza? Yaani hutakufa, lakini hata ukifa utaishi. Maana yake nini? Maana yake hutakufa, lakini hata ukifa katika mwili utaishi katika roho. Lakini kwenye 12 anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo huo uhai wa Mungu unakaa kwa wale tu wanaomwamini Yesu. Mstari wa 13, nimwaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambao umefanya uamuzi wa kuokoka, kipindi kilichopita nilikwambia umefanya kati ya maamuzi mazuri na bora duniani ambayo unaweza kufanya ni uamuzi wa kuokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni uamuzi ambao unaamua hatima yako ya maisha ya sasa na maisha yajayo katika ulimwengu wa roho. Nikipata muda nitaendelea zaidi kukueleza kwa habari ya ulimwengu wa roho jinsi ulivyokaa na unavyofunction, ili uweze kuelewa haya mambo ambayo ninayasema. Wakati kipindi kijacho, bila shaka tutapata nafasi ya kuendelea hapa ambapo tutaishia leo. Lakini ndugu yangu, nikwambia kwamba unapookoka unapata uzima wa milele, na uzima wa milele ni maisha ya Mungu, ni uhai wa Mungu, na uhai wa Mungu hauko kwa kiumbe kingine chochote. Hata malaika ambao tunawaadmire hawana huu uzima wa milele, wala hawawezi kuupata. Lakini wewe ambaye uko katika dhambi totoro unaweza kuupata. Je, ni upendeleo wa namna gani? Biblia inasema mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Mwimba Zaburi akasema mwanadamu ni nani ambaye ameweka vitu vyote chini yake. Bwana asifiwe. Kwa Mungu kuna namna ametupendelea wanadamu, Na anatoa fursa ya kuokoka. Na kuokoka maana yake ni nini? Kuokoka maana yake ni kuamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. See how simple it is. Angalia jinsi ilivyo nyepesi, jinsi ilivyo rahisi. Ni rahisi kiasi kwamba hata wahubiri wenyewe wa Injili kuna wakati wanafika wanaona kama hii haitoshi. Wanakuambia lazima na ufanye na hiki na hiki na hiki ili uokoke. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 ya kwamba ukiamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu na ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, utaokoka. Na ukiokoka unapata faida hizi zote, unakuwa hai kiroho. Kipindi kijacho tutaangalia unakuwaje hai kiroho. Leo tumesema unapata uzima wa milele, yani unazaliwa upya na Roho wa Mungu, halafu unapewa uhai ambao ni uhai wa Mungu, ili huo uhai ambao ni uhai wa Mungu ukae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikupe nafasi, nikupe fursa hii. Kama wewe kweli umesikiliza kipindi hiki, umesema sikuwahi kujua kama wokovu is this deep, sikuwahi kujua wokovu kama ni mrefu kiasi hichi na mpana na mzuri kiasi hichi, na unataka kukubali na kupokea wokovu, nikupe nafasi kwa sala hii fupi sana. Ukisema sala hii utakuwa umeokoka na utapata faida hii na faida nyingine zote ambazo zinafuata. Hebu sema sala hii, sema hivi, sema: Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu kweli. Ninaamini ya kwamba uzima wa milele uko ndani yako. Ninaamini ya kwamba Mungu alikufufua kutoka katika wafu, na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na mmiliki wa maisha yangu. Amen. Kwa sala hiyo fupi, kwa ufupi huo wa sala hiyo, ukiwa umeisema, ukiwa unaamini na ukiisema kwa sauti, kwa sababu anasema ukiri kwa kinywa chako, sio useme moyoni moyoni, useme kwa sauti, kwa sababu mstari wa 10 unasema ya kwamba anasema hivi, ukiamini kwa moyo unapata haki, ukikiri kwa kinywa unapata wokovu. Maana yake leo utakuwa umeokoka. Na kama leo umeokoka, una uzima wa milele. Kama leo umeokoka, wewe ni hai katika roho. Kama leo umeokoka, ule uhai wa Mungu ambao unafanya Mungu awe Mungu, leo uhai huo unakuja kwako. Kwa kuongea boldly, kwa kuongea kwa ujasiri kabisa, ni kwamba wewe unakuwa ni mwana wa Mungu, unakuwa na uungu ndani yako. Pamoja na hali yako yote unayojiona, bila kujali dhehebu ulioko, bila kujali kabila ulilotoka, leo uhai wa Mungu uko ndani yako. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Mungu akubariki sana, kwa maana wewe ni mtu wa thamani sana. Asante sana mtangazaji, nashukuru kwa wakati huu. Amen.
Amina, mtumishi wa Mungu, ni kushukuru kwa somo zuri na Mungu azidi kukupa mafunuo zaidi na zaidi. Na kwako msikilizaji wa Zion Impact FM, nichukue fursa hii kukushukuru kwa kujumuika nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tamati, na ni imani yangu umeweza kujifunza mengi kuhusu wokovu kupitia mtumishi wa Mungu Young Savior Msuya. Na tukutane tena hadi wakati mwingine. Aliyekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Moses Chamshama, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.